Wa kunifurahisha. Karibu sana, ni siku nyingine tena ya Jumanne tarehe 25 mwezi wa sita tunapokaribisha katika saa hii ya uzima, saa maalum kwa ajili yako wewe kupokea uponyaji kutolewa katika changamoto za dunia zile ambazo zinakukuta. Niko na mchungaji Benson Rutta ambaye yuko hapa kwa ajili ya kutupa huduma kwa usiku wa leo. Karibu sana, twende pamoja katika saa hii ya uzima muda huu mpaka pale tamati. Mi naitwa Rebecca Clayton, nikukaribishe sana na wageni wangu tayari wameshafika. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Ana mshukuru Mungu. Rebeka, Mungu akubariki.
Amina.
Nafarijika kwa siku ya leo ambayo ni ya kipekee tena ambayo Mungu ametupa, na kama nilikuwa nimesema kwa mwanzo, unaweza ukapa namba ya hapa studio ili ambao unaweza kutuma message. Ni vema tuwafanye hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili wote tuende pamoja tuweze kumtukuza Mungu pamoja.
Sawa, kama una tatizo lolote ambalo ungependa kumwambia mchungaji kwa ajili labda unahitaji huduma ya maombezi na huduma yoyote ambayo unahitaji, labda kuna tatizo ambalo ungependa akusaidie katika kiroho zaidi, basi tuma ujumbe wako mfupi kupitia namba yangu ya studio hapa ambayo ni 0677 0909 29. Hiyo ndio namba ya kutuma ujumbe wako mfupi, na baadaye mimi nitasoma ujumbe wako mfupi na mchungaji moja kwa moja atakuwa amejua basi hitaji lako ni lipi na atakusaidia kwa namna ya kipekee kupitia 0677090929. Karibu sana.
Mungu akubariki sana. Na baada ya hapo, nafikiri ni wakati wetu mzuri ambao Mungu ametupa kama sema hapo mwanzo, lakini tu kabla ya kuanza neno, nimeambatana na watumishi wa Mungu na kwa neno lingine wapakwa mafuta wa Bwana. Kabla tu ya kuendelea, nitatamani wapakwa mafuta wa Bwana tunao hapa siku ya leo, kila mmoja anaweza akaeleza jina lake, anatoka wapi, ili tuweze kutambua uwepo wao. Karibu watumishi wa Bwana, unaeleza jina lako na uko wapi. Karibu na Mungu akubariki.
Amen. Labda kwa kuanza, naitwa John Mazengo. Mimi ni kiongozi katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Dodoma mjini. Kanisa letu liko Kizota Bwawani chini ya mtumishi wa Mungu askofu wetu wa jimbo Mchungaji Michael Mduma. Karibuni sana na tegemea kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Mungu awabariki sana.
Nami naitwa Nelson Ganga na ni kiongozi katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Kizota Bwawani chini ya mchungaji Michael Mduma. Tuko hapa pamoja na mtumishi wa Mungu Benson Rutta kuwaletea neno la Mungu usiku wa leo. Kaa standby uweze kupata baraka kutoka kwa Bwana. Mungu awabariki sana.
Asante. Kwa jina naitwa Rebecca Ng'wasa na mimi pia niko katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship pale Bahi. Tunawakaribisha sana katika kipindi hichi na ninamshukuru Mungu kwa neema hii, maana sikuistahili, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu niko pamoja na nyinyi. Asanteni sana.
Vizuri sana, Mungu abariki. Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Benson Rutta ambaye nakuwa nanyi kila siku ya Jumanne saa 3 mpaka saa 4 usiku. Na baada ya utambulisho mzuri, ni wakati mzuri sasa kupokea mezani kwa Mungu. Basi tumwombe Mungu. Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, uwezo wako na mamlaka yako ni kubwa. Umetupa neema ya kipekee leo kukusanyika mbele zako kwa ajili ya kupokea kutoka kwako. Mpe basi kila mmoja neema, msikilizaji na mtazamaji popote aliko, ili aweze kupokea kitu kipya kutoka kwako Mungu. Sisi kama watumwa wako na wangojezi wako tuko mbele zako, tunatamani kupokea kutoka kwako. Basi Mwalimu Roho Mtakatifu, toa kwa Kristo, mpashe habari kila mmoja mmoja katikati yetu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Pendwa msikilizaji na mtazamaji popote uliko, ni neno la kuaminiwa ambalo linatoka kwa Bwana, lipokee na hakika litakuwa ni baraka na uzima kwako tele katika jina la Yesu. Somo letu la leo lina kichwa msiogope maneno mliyoyasikia, au usiogope maneno uliyoyasikia.
Usiogope maneno uliyoyasikia. Na tuangalie maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Isaya, Isaya mtakatifu sura hii ya 48 na mstari wa 12 na kuendelea. Maandiko yanasema hivi: Nisikilize mimi, e Yakobo na Israeli, niliyekuita. Mimi ndiye, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho pia. Naam, mkono wangu umeziweka msingi wa dunia, na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu, ziitapo usimama pamoja. Kusanyikeni ninyi nyote mkasikie. Ni nani miongoni mwao aliyehubiri haya? Ni nani miongoni mwao aliyehubiri haya? Bwana amependa, atatimiza mapenzi yake juu ya Babeli, na mkono wake utakuwa juu ya Wakalidayo. Mimi, naam, mimi nimenena, naam, nimewaita, nimewaleta, naye atanifanikisha njia yake. Nikaribieni, sikieni haya tokea mwanzo, sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo. Na sasa Bwana Mungu amenituma na roho yake. Bwana Mungu amenituma na roho yake. Bwana Mwokozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ipasayo kuifata. Haleluya. Haya ndiyo maneno ambayo tumeanza nayo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, ni furaha iliyoje kwa Roho Mtakatifu kwamba nimekuja katika Roho Mtakatifu ili nikufunulie siri iliyo katika neno, na kwa siri hii itakupa ufahamu mkubwa zaidi katika kuyajua nini mapenzi ya Mungu na namna gani ya kuyatenda. Ujumbe umesema kwamba msiogope maneno mliyosikia. Watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, ni vyema tufahamu jambo moja kwamba nyakati zote nazo hizi zina changamoto nyingi, na nyakati hizi watu wamekuwa ni waoga kwa wachawi na waganga na washirikina. Kwa msingi huo, na katika mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanatokea mbele yao, na waganga na wachawi na washirikina wamekuwa na nguvu nyingi kuwatisha wanadamu, lakini nimekuja nimejaa Roho Mtakatifu na maneno haya yamethibitika kukuonyesha njia upasai kuiamini na kuitii. Kutokea hapo utamwogopa mchawi wala mganga wala neno lolote ambalo limetamkwa juu yako tangu sasa na hata milele. Maandiko yanazidi kueleza wazi kitabu cha Isaya sura ya 47 na mstari wa 8 na kuendelea. Mungu anasema hivi: sasa basi sikia haya, wewe upendaye anasa, ukaaye na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi ya mimi. Sitaketi mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja: kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimilifu. Uchawi wako umekuwa mwingi na uganga wako mwingi mno, maana umetumainia ubaya wako, umesema hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi ya mimi. Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala utajua kutopoa kwake, na msiba utakuangukia. Utaweza kuondoka, na kwa wingi wa uchawi wako, ukiwa utakupata kwa ghafla usioujua. Simama sasa na upanga wako, simama sasa na upanga wako na wingi wa uchawi wako ulio Jitabisha na tangu ujana wako, labda waweza kupata faida, labda waweza kushinda. Mungu anasema, wewe mchawi, wewe mganga, mshirikina, simama ushindane na neno hili ambalo leo linasimama mbele yako. Tumechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi na usimame hao wajuao fataki, watazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, kama wataokolewa na mambo haya. Tuishie hapa, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu. Ni neno la Mungu siku ya leo juu ya wachawi na waganga na washirikina na washiili na wapunga pepo na wenye kufanya mambo ya jinsi hiyo. Mimi nimenena nawe nami unasikia. Narudia kusema katika mstari huu wa 17 kitabu cha Isaya 48. Bwana Mwokozi wako Mtakatifu wa Israeli asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifata. Nasimama kama mtumishi wa Mungu kwako kukueleza mambo ambayo umekuwa ukiyasikia kwa waganga na wachawi washirikina wakikutia hofu na uoga kwamba tutakuua usiku, tutakumaliza, kwamba nenda makaburini. Sasa maneno yao kuanzia leo usiyaogope. Wako manabii wa uongo na mitume wa uongo wanakutia hofu na uoga, wanakula pesa zako, wanakwambia tutakupa maji ya upako, si mafuta ya upako, na upumbavu wa namna hiyo. Wamewatia watu hofu. Maneno yao usiyaogope wala kuyasikia. Msikilizaji na mtazamaji wangu popote ulipo, Roho Mungu ameona tufikie hatua hii ili kila mmoja ifahamu kweli na kweli ipate kumweka huru. Nyakati tulizonazo hizi zinaitwa ni nyakati mbaya, ni nyakati za hatari. Dunia hii inawayawaya, mzigo wa dhambi umeilemea, watu wanatenda maovu ya kutisha na kushangaza. Na kutokana na mchafuko wa dhambi katika dunia hii, ndio wameinuka manabii na mitume wa uongo wengi na kuwadanganya wengi na kuwatabiria uongo na kuwatia katika hofu na woga. Na Isaya sura hii ya 24 na tutaangalia mstari wa 19 na kuendelea, anasema hivi: dunia inavunjika, inavunjika sana. Dunia inapasuka, inapasuka sana. Dunia inatikisika, inatikisika sana. Dunia imenalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Msikilizaji na mtazamaji unavyonisikiliza, kutokana na mazingira tunayo, dunia inawayawaya, dhambi imefunika dunia. Kutokea hapo ndiko roho za uchawi na ushirikina nyingine pita kwa njia ya kidini zinaanza kuwateka watu, kuwatia hofu na uoga. Na watu wamefika kiwango wakielezwa jambo lote lile wanapata hofu, wanapata uoga kwamba utakufa, nimekutabiria. Kazi ni kuwatabiria uongo. Wanawatia hofu na uoga, wanatabiria uongo. Wewe utakufa, njoo haraka kanisani usaidiwe, toa 500, toa milioni 1 ili upate kusaidiwa. Leta mishumaa, leta miswaki, leta maji, na vyote unatoa pesa. Watu wametiwa hofu na uoga. Lakini nasema kuanzia leo usiogope mambo utakayoambiwa au kuyasikia. Hayo yote hayakutoka kwa Mungu. Mungu hatutii hofu, Mungu hatutii woga, Mungu anatupa neno la faraja. Haleluya! Na sio jambo la ajabu, hata wakati mmoja ulitokea, alikuwepo mtu mmoja mwenye nguvu sana, mfalme mwenye nguvu sana, mfalme hodari. Ni kama nyakati hizi Marekani ilivyo wanajeshi kubwa lenye nguvu. Nyakati zile kulikuwa kunaitwa falme, na walikuwepo wafalme wenye nguvu. Mfano mzuri ni mfalme wa Ashuru. Huyu mfalme wa Ashuru alikuwa na nguvu nyingi sana na alitikisa falme mbalimbali. Walikuwepo wafalme wengi, aliweza kuwapiga na kuwashinda na kutoa mateka. Na mataifa mengi, falme nyingi walimwogopa yule mfalme wa Ashuru kwa sababu alikuwa na nguvu kubwa sana, na aliwatisha watu wengi, aliwapiga watu wengi, na watu wakapata hofu. Yule mfalme wa Ashuru Alikuwa akitukana matusi mbalimbali, manake ajivunia nguvu alionayo, na alikuwa anasaidiwa na wachawi na washairi na washirikina na waganga katika kuongoza na kutawala kwake. Na kutokana na nguvu za kichawi na kiganga aliweza kushinda falme kadha wa kadha. Wakati uliofika akaona ashughulike na mfalme ambaye anamtegemea Mungu ali hai, mfalme wa Israeli. Haleluya. Na akatuma watu kwa mfalme wa Israeli Hezekia kumtukana matusi, kutukana Mungu wa Israeli, kutukana jeshi la Israeli, kwa sababu amezoea kutukana. Na akatuma ujumbe ili kumtia hofu mfalme wa Israeli, na ujumbe ule uliambatana matusi na majigambo kwamba yeye amepiga mataifa mbalimbali, amepiga falme mbalimbali. Kwa hiyo wewe mfalme wa Israeli una kitu gani Hezekia? Ili Hezekia atiwe hofu na woga. Na ujumbe ulikuwa ni mzito kwa mfalme wa Israeli, kwa sababu mfalme wa Ashuru alikuwa na nguvu nyingi sana, alitikisa mataifa yote. Sasa anakwenda kwa mfalme wa Israeli na kumtikisa. Mpendwa msikilizaji, mtazamaji wangu, twende pamoja tuangalie kati ya nuru na giza, kipi kilishinda? Sema amen. Je, mfalme wa Ashuru alimshinda mfalme wa Israeli? Jibu tutaliona katika maandiko matakatifu. Wakati dunia inayumba, wakati dunia inatii waganga na washirikina, ni zaidi sana waganga hao na washirikina wakawarubuni hata wanajiita mitume na manabii, wakawatii na kuanza kutia hofu watu. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, leo sikia neno. Neno ninakufundisha ili upate faida. Twende hatua kwa hatua tuone mfalme wa Ashuru alitumia nguvu gani kuweza kushindana na mfalme wa Israeli. Je, aliyeshinda ni nani? Twende hatua kwa hatua tuyachunguze maandiko. Haleluya. Kitabu hiki cha Isaya, sura hii ya Isaya sura ya 36, tuone habari za mfalme huyu anatikisa mfalme wa Israeli. Leo utajua mfalme wa Israeli ana nguvu kiasi gani dhidi ya wafalme wote wa dunia zote. Haleluya. 36 mstari wa kwanza kuendelea sema hivi: ikawa katika mwaka wa 18 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana, kaingia kwenye vita na miji yote ya Yuda yenye maboma, akaitwaa. Aliinuka akapigana falme zote, akatwaa. Mfalme wa Ashuru akatuma amiri toka Lakishi hata Yerusalemu kwa mfalme Hezekia pamoja na jeshi kubwa. Naye akasimama karibu ya mfereji wa birika ya juu iliyo katika njia kuu ya kuendea uwanda wa Dobi. Fika pale akaja na nguvu kubwa, katikisa katia hofu. Mstari wa 4, yule amiri akamwambia, haya, mwambie Hezekia kwamba mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru ni mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili unalolitumainia? Ni tumaini gani hili unalotumainia? Akasema, mashauri yako na nguvu zako kwa vita ni maneno yasiyo na maana. Basi unamtumainia nani hata kuniasi mimi? Tazama, ninatumia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yaani Misri, ambayo mtu ataitegemea juu yake, umwangukia mkononi na kumchoma. Ndivyo alivyo Farao mfalme wa Misri kwa wote wanao wamtumainio. Unaona hapa anaeleza jinsi ambavyo amepiga na Misri, amepiga maeneo mbalimbali. Kwa sasa anamwijia huyu mfalme wa Israeli, anamtia hofu. Unamtumainia nani? Kiburi unakitoa wapi? Nguvu unaitoa wapi? Na baada ya maneno mazito hayo na matusi mengi, maana siwezi kusoma mstari yote kwa sababu ya muda, akatukana mfalme huyu, akanena maneno ya kufuru dhidi ya mfalme wa Israeli. Tuangalie mstari wa 12 hatua kwa hatua, tuyachunguze maandiko. Na mstari wa 12 anasema, lakini yule Amiri akamwambia, je, bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe niseme maneno haya? Akunituma kwa watu hawa walio ukutani ili wale mavi yao wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi. Matusi makubwa juu ya mfalme wa Israeli, kwamba watu wako wote watakula mavi na mikojo yao wenyewe. Akutukana mwingine, anamtukana Mungu wa Israeli. Hakutukana mfalme wa Israeli, bali alimtukana Mungu wa Israeli. Haleluya! Yale maneno ni mazito, yanatia hofu, yanatia woga. Sasa mfalme wa Israeli aligundua siri. Haleluya! Akaona matukano haya yote. Je, mimi niende kwa waganga, kwa washirikina, kwa manabii wa uongo, kwa uongo? Akasema hapana. Akakumbuka kuna nabii wa Bwana anaitwa Isaya. Huyu nabii nikienda kwake atanisaidia. Haleluya. Kwa hiyo akwenda kutafuta huko wanaochanja chale, mambo ya kipumbavu. Akasema kuna nabii mmoja wa Mungu anaitwa Isaya, ngoja niende nimweleze yaliyonipata. Mfalme ana akili. Wafalme nyakati zile walikuwa na hofu ya Mungu, waliwaheshimu watumishi wa Mungu na kutamani kupokea kwa hao watumishi wa Mungu. Haleluya. Mfalme baada ya matukano mazito kama hayo na jeshi kubwa linakuja kumshambulia, akaona hapana, akaenda kwa mtumishi wa Mungu, akaenda kwa nabii wa Mungu, akataka kutaka msaada kwake. Haleluya. Twende mstari wa 18 hatua kwa hatua. Maandiko anasema hivi, jihadharini asije Hezekia akawadanganya akisema, Bwana atatuokoa. Je, yuko Mungu mmoja wa mataifa aliwaokoa watu wake na mkono wa mfalme wa Ashuru? Wako wapi miungu? Anataja miungu yote ambayo aliipiga kuwatia hofu, kuwatia woga. Yale maneno yale yazidi kuwafanya watetemeke, hatima yake wamwangukie huyo mfalme wa Ashuru. Maneno mazito. Twende chini kidogo, mstari 21. Lakini watu wakanyamaza, watu wakanyamaza, wote wanasikiliza maneno, wamepata hofu na woga. Mungu atusaidie. Turudi nyuma kidogo, mstari wa 20 anasema, katika miungu yote ya nchi hizi ni nani wa kuokoa nchi yao na mkono wangu? Hata Bwana auokoe Yerusalemu na mkono wangu? Watu wakaogopa, watu wakanyamaza. Baada ya hapo waliishia hapo. Twende sasa sura ya 37 tuone baada ya watu kupata hofu, je, mfalme wa Israeli alipata hofu kama wao? Leo tuwe kama mfalme wa Israeli. Mstari wa kwanza kuendelea. Ikawa mfalme wa Israeli, ikawa mfalme Hezekia aliposikia, alirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia ndani ya nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani, nao wakajivika nguo za magunia, wakaenda kwa Isaya nabii. Haleluya! Hawakwenda kwa mganga wa kienyeji, hawakwenda kwa mshairi, walienda kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Wakamwambia, Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno ya huyo amiri ambayo kwa hayo mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu, ili amtukane Mungu ali hai. Haleluya. Na kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Basi watumishi wa mfalme wa Hezekia wakaenda kwa Isaya. Isaya akamwambia, mwambie bwana wenu, mwambie bwana wenu maneno haya, mwambie bwana wenu maneno haya. Haleluya. Bwana asema hivi, usiogope maneno uliyosikia. Haleluya. Ndio ujumbe wetu wa leo, usiogope maneno uliyosikia ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Huyu ni Mungu.
Mungu anasema wamenitukana mimi, usiogope. Tazama, nitatia roho ndani yake, naye atasikia ukivumi na kurudi hata nchi yake mwenyewe, nami nitawaangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Haleluya! Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni furaha iliyoje siku ya leo. Tunaona huyu mtu wa Mungu Hezekia, baada ya ukutana mazito, akwenda kuuliza kwa wanadamu, akwenda kuuliza kwa waganga wa kienyeji, akwenda kuuliza kwa madaktari. Alichukua hatua akaenda kuuliza kwa nabii wa Bwana, na Mungu kutoka nabii wa Bwana akamwambia, usiogope maneno uliyoyasikia. Haleluya! Nami leo nasimama kama Isaya kwako siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji pote uliko. Yako mambo mengi ulielezwa, madaktari wamekupima wakasema una ukimwi, na wakamwambia ugonjwa huwezi kupona, na umeenda kwa madaktari mabingwa kokote ulikokwenda, na wakakueleza ugonjwa ulionao, uti wa mgongo umekatika, uwezekani kusimama tena. Watakwambia macho yako haya yameshakuwa ni kipofu, huwezi kuona tena. Watakwambia masikio yako yote haya yameziba, huwezi kusikia. Watakwambia kansa hii imeshakula mwili wote, huwezi kupona kansa ya damu, huwezi kupona kansa ya titi. Watakutia hofu na woga, na utatoka umechoka, umekata tamaa, umeona haiwezekani, kizazi hakiwezi kuzaa mtoto tena, maana daktari kasema. Tena ni daktari bingwa, tena daktari huyu ni mzungu, ana nywele nyeupe. Unazidi kutoa hofu na woga, na watakwambia ndugu yangu, katika ukoo wetu wote huu hakuna mtu aliyekuwa tajiri. Ukitaka tajiri lazima utakufa. Baba yake alikufa, mjomba alikufa, shangazi alikufa. Ukitaka kwenda kwenye utajiri utakufa, na utapata maneno mazito, utapata hofu, na katika hofu hiyo wengi huchoka na kukata tamaa. Leo nakwambia iko tumaini. Haleluya! Usiogope maneno ya madaktari uliambiwa. Usiogope maneno ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya aliyokuambia, lakini nakutia moyo kwamba maneno yote uliyoelezwa, mimi nasimama kama Isaya kukwambia maneno yote yambiwa ukuvunja moyo, yeye kuanzia sasa hayatatenda kazi tena. Haleluya! Na utaelezwa kiongozi mkubwa ni waziri, ni mbunge, watatueleza maneno kwa kazi hii, kwa hali ulionayo hii, umekuja kuomba kazi kwangu, huwezi pata kazi wewe, hii nafasi haiwezekani kwako. Utatiwa hofu. Yale yote ya kutia hofu, hayo ni maneno ya wanadamu, lakini mimi nakuletea maneno ya Mungu aliyeumba mbingu na dunia, ambaye ni mwanzo na mwisho, niko ambaye niko. Haleluya! Ndio maana nimekueleza tangu mwanzo, mimi nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia uipasayo kuiendea. Njia ndo hii ya Hezekia, akwenda kwa waganga, akwenda kutoa rushwa, akutoa hongo. Badala yake alikwenda mbele za Mungu, akatuma watu wakaenda kwa Isaya nabii, na nabii Isaya akawambia, mwambie asiogope. Na mimi nakueleza yote uliyosikia, usiogope maneno uliyosikia. Wamekwambia wakwe zako huwezi kupata mtoto kwa sababu mjomba au shangazi alinena kwamba utazaa utapata mtoto. Acha upuzi huo, ni maneno ya kutia hofu. Usiogope. Oh, tulienda kwa waganga kienyeji tukafanya hiki na kile. Kwa hiyo huwezi kupata hiki na kile, huwezi kupona. Usiogope maneno ya waganga wa kienyeji. Oh, nabii kaniambia hiki na kile. Je, ni nabii wa Mungu? Kama ni wa Mungu atakwambia neno katika kweli yote. Haleluya. Mtazamaji na msikilizaji, unajijua ulikopitia, umefukuzwa kazi, umetumbuliwa, na hali inazidi ni mbaya, hali si nzuri, hali ni mbaya. Leo nakupa neno la tumaini. Usiogope maneno uliyosikia. Uliambiwa kama utafutwa kazi, mume wako atakuacha, hiki na kile, maneno ya ukutia hofu. Leo changamka, changamka. Nabii akamwambia Hezekia, usiogope. Na Hezekia akuishia hapo, akaona hapana, akaenda nyumbani mwa Bwana. Ndio maana baada ya kuto Kuogopa ukaamini Mungu, lazima ufanyike mwana wa Mungu. Na nabii wa Mungu Hezekia, baada ya maneno yale, akuishia kwa maneno ya nabii ya kuombewa, ya kutabiriwa, lakini alichukua hatua yeye kama yeye, akaingia nyumbani mwa Mungu, akapiga magoti, akachukua ile barua, ile waraka, akaikunjua mbele za Bwana, akapiga magoti, akanena maneno haya. Oh, haleluya! Tuangalie maneno ya Mungu ali hai. Huyu nabii amenieleza. Je, niishie hapo? Akuishie hapo? Twende kitabu cha Isaya sura hii ya 37 na tutaangalia mstari wa 8 na kuendelea. Basi yule amiri akarudi akamkuta mfalme wa Ashuru anafanya vita juu ya Ribla, kwa maana alikuwa amesikia kwamba ameondoka akaachana nao, lakini akaendelea na vita. Kwa hiyo anakuja sasa kupambana na huyu nabii wa Mungu. Mstari wa 11, tazama, anaanza nabii wa Mungu. Anaanza nini? Je, alienda kupiga ramli? Alienda kwa chenye jibu ni la. Mstari wa 11, tazama, umesikia habari ya mambo yote ambayo mfalme wa Ashuru ametenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Bado anatiwa hofu. Utaokoka wewe? Je, miungu ya mataifa ambayo baba zangu waliwaangamiza, wamewaangamiza, wameokoa, imewaokoa? Akazidi kumtia hofu, kumtia hofu. Kule amwambia usiogope, lakini baada anatiwa hofu, baada anatiwa hofu. Je, hii hofu ilifikia wapi? Hii hofu ilifikia wapi? Twende mstari 16. E Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukaye juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Hezekia anaanza kutafakari uweza wa Mungu, uweza wa yeye aliyemfanya kuwa mfalme. Baada ya kutafakari tutokea, akaamua kusimama mbele za Bwana kumtafuta Mungu akisema maneno haya. Mstari wa 14 na kuendelea. Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaikunjua ile mbele za Bwana. Hezekia akamwomba Bwana akisema, E Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukaye juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako, tega sikio lako Bwana usikie. Funua macho yako Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu aliyopeleka ili kumtukana Mungu ali hai, kumtukana Mungu ali hai. Angalia maneno haya. Akaenda mbele za Bwana yeye kama yeye, akautafuta uso wa Mungu, akaanza kuomba. Na baada ya kuomba, Mungu akatoa tamko. Haleluya! Twende mstari wa 22 tuone tamko la Mungu. Tamko aliyotamka Bwana ni tamko gani? Tamko aliyotamka Bwana katika habari zake ndiyo hii: Bikira binti Sayuni atazarauliwa, atazarauliwa aliye mshutumu na kumtukana. Umeinua sauti yako juu ya nani na kuinua macho yako juu ya mtakatifu wa Israeli? Umeshutumu Bwana kwa watumishi wako kwa kusema, kwa wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya milima mpaka mahali pandani pa Lebanon. Hayo ni matamko ya Mungu. Baada ya Hezekia kwenda mbele za Bwana katika kuomba, Mungu akatamka na akasema, mimi ni Mungu, usiogope maneno yasikia haya yote, matukano yote, hawa waliokutukana, walionitukana mimi Mungu, Hakika hawatapona, watakufa. Haleluya. Twende mbele kidogo, mstari 26, turukeruke. Anasema hivi: je, ukusikia? Ni mimi niliyatenda hayo tokea zamani na kuyafanya tokea siku za kale. Anataja Mungu heshima na uwezo alionao. Twende, anazidi kumwambia itatokea hivi, mstari wa 33 na kuendelea. Basi Bwana asema hivi, katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye ataingia ndani ya mji huu, wala atapiga mshale hapa. Yaani vita yake, nguvu zake, hawezi kuingia kwenye mji huu na hawezi kupiga mshale wowote hata kidogo. Haleluya. Mungu anaeleza amekuja na nguvu na majeshi na magari, lakini nasema mimi kama Mungu Mwenyezi, hata kanyaga kwenye mji huu wala hatapiga mshale wowote. Sema ameni kama unasikiza popote ulipo. Hiyo ni nguvu za Mungu aliye hai. Na akuishia hapo kwamba ni nini kitakachoendelea. Sema wala hata kuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Na baada ya maneno hayo akasema wengine wote watauawa na huyo mfalme naye vile vile atauawa. Mstari wa 35 anasema nami nitaulinda mji huu nikuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Haleluya. Sasa 36 tunakuendelea. Basi malaika wa Bwana akatoka akaua watu 135,000 katika kituo cha Waashuru. Haleluya. Huyo ndiye Mungu tunayemhubiri. Sema amen. Wote, majeshi yote, watu wote wakauawa. Wanauawa na nani? Sio jeshi la mfalme Hezekia, ni Mungu mwenyewe akawafurikia. Leo maadui zako Mungu nayemtumikia atawafurikia bila shaka. Msikilizaji na mtazamaji wangu, niseme nini? Uko mbali, uko Tanzania, uko nje ya Tanzania, uko Dodoma, sehemu yote ile, huyu Mungu ambaye hajawahi kushindwa, maadui zako wanaokutesa, wanaokutesa kazini, wanaokutesa kwenye biashara yako, wanakuloga, wameloga biashara yako, wameloga kazi zako, wamevuruga huduma yako, kila yoyote anayekutesa leo, amini neno la Mungu, jitoe, njoo kwa Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, ufanyike mwana wa Mungu. Matokeo ni haya: kuanzia sasa, usiku wa leo, maadui zako wote Mungu atawafurikia. Hutasimama kupigana nao, hutatumia mishale ile, lakini maombi ya mtumishi wake siku ya leo nikiomba, amina kwambia, kuanzia wakati huu unasikia neno hili, nguvu ya Mungu imeshafika hapo uliko. Sema amen. Hebu tuangalie mfalme alikuwa anatamba. Je, aliishi? Aliendelea? Tuangalie mstari wa 37. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda zake, akarudi Ninawi, akakaa huko. Je, alikuwa salama? Jibu ni la. Hasira ya Mungu akatumia mkono wa watoto wake wakamuua. Haleluya. Kiangalia pale mstari pale mbele kidogo, anasema wanawe wakampiga kwa upanga yule aliyemtukana Mungu. Kila mtu anayeshindana wewe, msikilizaji wangu, popote uliko, nisikilize vizuri, ashindani na wewe, bali ni Mungu aliye hai. Na laiti tungejua, mkapokea mafundisho haya popote uliko, uwe ni kiongozi yeyote, uwe ni mfalme yeyote, hakuna aliye juu ya mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu. Mungu akisema dunia yote naishika kwenye mikono yangu, akaibeba hivi na kuitupa nakotaka, maana ndiye yeye aliyeiumba. Kwa hiyo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, nisikie vizuri, walio yanena mabaya juu yako ni mengi, unajua ni mengi juu ya ndoa yako, juu ya mkeo, juu ya watoto wako, au wameenda shule au wataferi. Usiogope maneno yao, hata kama alinyosha kidole, hata kama alifanya chochote kile. Leo amini neno la mtumishi wa Mungu siku ya leo, kwamba Mungu aliyemfurikia huyu mfalme wa Ashuru mwenye nguvu kubwa akafa kwa mikono ya watoto wake, aliyofurikia majeshi yote na magari yote wakafa wote kwa mka asubuhi, kwa malaika mmoja tu akaangamiza wote. Malaika wako mahali hapa kushughulika na maadui zako. Leo waganga, wachawi na washirikina wamejivunia uchawi wao na ushirikina wao na wakawatesa watu wasio na hatia. Nimekuja kwa jina la Bwana kama mtumishi wa Mungu Elia, mtumishi wa Mungu Isaya, na nanena juu yako siku ya leo, Yale mazito waliotamka juu yako leo yamefika mwisho. Sema amen. Sema amen. Lolote kwamba utakuwa maskini, utakufa fukara, watoto wakizaa watakufa, yote hayo maneno nasikia leo, usiyaogope, changamka hapo ulipo. Sema amen. Ni nini Mungu cha kumshinda? Nini cha kumshinda Mungu? Kuinua pale kitandani ulipo, wamesema huwezi kutembea, kufanya miguu iliyokatwa ikaundwa miguu mingine, ukaluka ukatembea. Ni nini cha kumshinda Mungu? Ni nini cha kumshinda Mungu? Hao waliokuzunguka pande zote, maadui zako ofisini kwako, maadui zako kwenye chuo unachokisoma, hao wote leo Mungu anayemtumikia atawafurikia. Kuamka asubuhi watakuwa ni maiti. Sema amen. Sema amen. Waliokuibia mali zako zinarudishwa. Walitumia hila zote kunyang'anya mali, labda ni mjane, labda ni yatima, umenyang'anywa mali zako, unalia, umekata tamaa, umechoka. Zamu ya Kristo kushughulika na maadui zako ni sasa. Wakasema ukifuatilia habari za mirathi, ukifuatilia hiki na kile, tutakumaliza. Usiogope maneno uliyoyasikia. Hezekia kuogopa, alikaa nyumbani mwa Bwana. Ndio maana tunaita wito mkuu kwako msikilizaji wangu kwamba njoni kwangu ninyi nyote mlemewao na mizigo, njoo mpumzishwe, Bwana awapiganie. Sema amen. Sema amen. Ni nini kinakusumbua kazini kwako? Mme wako amechukuliwa na kahaba. Mungu anamfurikia kahaba sasa hivi, anampiga na mume wako anarudi mikononi mwako. Mwanamke, kahaba amechukua mmeo, sasa anarudi. Mwanamume, kahaba amechukua mkeo, sasa anarudi. Sema amen. Kazi yako nzuri, kwa hila na fitina za wanadamu wamekunyang'anya kazi, wamechukua kazi yako kwa sababu ya hila. Nakwambia Mungu atawafurikia maadui zako, hata kama jificha kwa hali ya uficho, Mungu mkono wake si mfupi ushindwe kumwona pale aliko. Mkono wa Mungu utashuka pale aliko na kushughulika na huyu aliyekunyang'anya kazi, huyu aliyekunyang'anya kiwanja, huyu aliyekudhulumu nyumba, huyu aliyekudhulumu gari na chochote ulicho nacho. Penda msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, niseme nini juu yako leo? Amini, aliyemshindia Hezekia yuko katikati yetu kukushindia wewe. Sema amen katika jina la Yesu. Hezekia ni mtu wa vita. Hezekia aliamini katika Mungu, amini katika Mungu. Vita imeisha, ikaja vita nyingine kwa Hezekia. Akaugua, hawezi, hali mbaya sana ya kufa. Akakumbuka siku moja Mungu alimpigania dhidi ya mfalme wa Ashuru akashinda. Kwa hiyo wakamletea tena taarifa Hezekia kwamba Hezekia, bwana, utakufa, fanya mambo ya nyumbani mwako, unakufa. Hezekia ni mtu aliyejaa roho ya imani. Hata Hezekia akafika mazingira ya kuamini Mungu na kuyabatilisha maneno ya Mungu. Haleluya! Si mtu wa kawaida. Mungu anatafuta watu kama Hezekia sasa hivi, watu ambao wana uhakika neno la Mungu ni 100 kwa 100, akisema amesema. Na naamini unakonisikiza hapo uliko, tuko pamoja katika kuamini neno hili. Lisikilize kwa makini, litakutoa hapo uliko. Kama Hezekia utakufa. Na kumwambia sio daktari, sio profesa, sio mtu namna fulani, mtu mashuhuri, lakini aliyetoa tamko kwamba utakufa ni Mungu mwenyewe. Hezekia akasema hata kama ni Mungu umesema, mimi sitakufa. Haleluya. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, niseme nini? Hezekia huyu tuige mfano wake siku ya leo. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 38, tuna habari za Hezekia, huyu mtu wa ajabu. Mstari wa kwanza kuendelea. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hali ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Huyu Hezekia alienda kwa Isaya akamweleza kwamba usiogope maneno yasikia. Hezekia akaamini maneno ya Isaya nabii na akashinda ile vita. Sasa huyo huyo Isaya nabii aliyemwamini Hezekia anakuja kumletea maneno tena mengine mazito kwamba utakufa hautaishi. Angalia mtu aliyejaa imani. Haleluya. Ika imani ya Hezekia kuanzia leo, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Mstari wa pili anasema, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, He Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako kwa kweli na kwa moyo mkamilifu na kwa kutenda yaliyo mema machoni pako.
Hezekia akalia sana sana. Haleluya. Msikilizaji na mtazamaji wangu, niseme nini? Hezekia maneno yamemwijia, akaenda mbele za Bwana na akaeleza maisha yake jinsi yalivyo. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, mengine hatuwezi kupona au kupokea baraka kama maisha yetu ni maisha ya uovu, ni maisha ya dhambi. Mungu asikii mtu mwovu. Hezekia akasema, kumbuka nilivyokwenda mbele zako kwa uaminifu, kwa moyo wangu wote. Akalia sana. Haleluya. Na kwa sababu ni mwenye haki na amekwenda mbele za Bwana kwa uaminifu, ameokolewa, anasema mapenzi ya Mungu, Mungu akamsikia. Kilichotokea ni nini? Twende tuchukue hatua kwa hatua. Nini kilichotokea? Anasema hivi: ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako, haleluya, asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, tazama, tarudi hapo. Nimeyaona machozi yako, tazama, nitaongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Haleluya. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Haleluya. Niseme nini? Leo nina furaha iliyoje, maana nimejaa nguvu na Roho Mtakatifu. Kama Hezekia aliweza kushinda na jaribu hili, sasa huyu Hezekia anaambiwa na Mungu. Sasa huyu Hezekia anaambiwa na nani? Na Mungu. Jaribu kuwaza. Lakini Hezekia akaamini hata maneno ya Mungu, kama amenieleza, kama iko haki yangu ya msingi, nitaongea na Mungu atanisikiliza. Sembuse umeambiwa na daktari, umeambiwa na mjomba na shangazi kwamba utapata hiki na kile, huwezi kutajiri uko na hela. Ukienda na wokovu nitakumaliza. Lakini Hezekia akamwambia Mungu, kumbuka. Leo msikilizaji wangu, yale yote yaliyokuvunja moyo, yaliyokatia tamaa, ni mtumishi katika huduma yako, ni mama katika familia, kwenye ndoa yako, miaka 20 hujapata mtoto, ni tasa. Haya maneno uliyoona kitaweza kuzaa, usiyasikilize, usiogope maneno uliyosikia. Leo sikia neno la Mungu kwako. Haweza kaumba kitu kipya. Kila kitu katika uwezo wake, ni mwanzo na mwisho, amejitambulisha. Haleluya. Sasa hivi unakonisikiliza, ili upokee baraka hizi, upokee nguvu hii, upokee muujiza huu, kitu cha kwanza ni kutengeneza mambo yako na Mungu. Akamwambia tengeneza mambo yako, manake utubu ukabadilike. Akatengeneza na Mungu, akaenda mbele za Mungu, akaomba, kwa kuwa alikuwa ni mwenye haki, Mungu akamsikiliza. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, sasa nisikilize. Tumefika mahali pazuri. Dhambi ndio zimekutenga na Mungu. Dhambi ndio zinakutia hofu na woga. Dhambi ni mzigo uliokulemea. Dhambi ni mbaya, dhambi zinanyonga. Haziangalii ni mkuu wa nchi, haziangalii mkuu wa wilaya, haziangalii yote. Dhambi inanyonga. Dhambi haiangalii una cheo gani, haiangalii una elimu gani. Dhambi ni mbaya, haiangalii una nguvu gani. Dhambi inamfanya mtu yule awe ni mtumwa. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, dhambi inakupeleka mbali na Mungu. Dhambi ni utumwa. Lakini kwa kuwa umesikia neno hili, usiogope alikwambia huwezi kuacha ulevi, uzinzi na uasherati. Hayo ni maneno ya kibinadamu. Sasa pokea neno hili, tubu dhambi leo na uwe tayari kuziacha sekunde hii, na utapewa nguvu ya kushinda dhambi. Ukishapata nguvu hiyo, msikilizaji wangu, haya yote yatakujiria. Maadui zako watapigwa mbele zako, watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Kila silaha juu yako haitafanikiwa, kila ulimi utakuwa ni mkosa katika hukumu. Pokea agano hili na Mungu kwa kutubu na kuanza kupokea nguvu na baraka za Mungu. Haleluya. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, niseme nini? Naamini uko tayari kutubu na kuokolewa. Sema amen. Kutubu ni rahisi, ni kuamini kwamba nimeamua, nimeokoka, basi mwachie Mungu mengine ashughulike nayo. Kwa kuwa uko tayari, sema maneno haya. Haya maneno ni ya kukuunganisha wewe na Mungu na kufanya uwe mbali na dhambi. Sema maneno haya ya toba, manake ya kuokoa. Na ukimaliza hayo, kimsingi umeokoka. Sema maneno haya: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, hakika mimi ni mwenye dhambi.
Naomba unisamehe dhambi zangu, nazitubu na kumaanisha kuziacha. Nifute kwenye kitabu chenye dhambi, niandike kwenye kitabu cha uzima. Nipe uwezo wa kushinda dhambi katika jina la Yesu. Amen. Hapo ulipo tayari umeshaokolewa, jina lako limeandikwa mbinguni. Baada ya hapa sasa una uwezo kama Hezekia kuanzia sasa. Maadui zako wote kuja kwa njia moja na kuanguka kwa njia saba. Haleluya. Niseme nini? Na najua hapo uliko mambo ni makubwa yanaanza kukujiria hapo ulipo. Na muda unakwenda kwa kasi. Kabla tu si ya maombezi, si nifanye nini, maana muda umekwenda, lakini kwanza tufanye maombi, alafu mengine tutasoma message muda mchache kuanzia sasa, maana ni nyingi sana zimekuja. Na ni maombi mafupi kwa kuwa umeokolewa. Shika unakoumwa, kwamba ni shida, ni mateso, ni mahangaiko. Shika kwenye kichwa chako tu, mkono wa Mungu utashuka hapo. Nasimama kama Isaya, nakwambia usiogope maneno yasikia, na kwa kuwa uogopi, sasa naomba kwa ajili yako. Yesu Kristo, upako wa Roho Mtakatifu ni mkubwa siku ya leo kwa ajili ya mtu huyu na watu hawa. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu iliyoshuka ya malaika kuwafurikia maadui wa Hezekia iwashukie hawa maadui wa mtu huyu na kumweka huru, na ashangae anainuka ni mzima. Maadui zake wote wafurikiwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Malaika na waagiza, nenda nyumba kwa nyumba, kwa mtu kwa mtu anayenisikiliza popote aliko. Malaika wapiganie, maana wamefanyika watoto wa Mungu kuanzia sasa. Yuko Tanzania, yuko Marekani, kokota aliko, mkono ufike kule na kuhakikisha mtu yupo aliko apokee nguvu ya uzima, ainuliwe, akutukuze Mungu aliye hai. Wamenyang'anywa vitu mbalimbali, virejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Na tamka imekuwa hivyo katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, niseme nini? Baada ya kuwa nimekuombea walau muda mchache, usikie nani message chache tu, maana ni nyingi. Baada ya hapo tutaweza kuendelea na inayofuatia. Mungu akubariki. Pokea message chache kutoka kwa watu hawa, baadaye tutaendelea. Mungu akubariki. Karibu dada kwa ajili ya message chache ambazo
Asante sana. Huyu hapa anasema mimi naitwa Vincent, naomba mtumishi uniombee nipate kufaulu masomo yangu. Mtumishi, mimi naitwa Goodluck kutoka Morogoro. Sijui nina makosa gani, mara kila nikipata kazi naambiwa na bosi, lakini baadaye mwezi bosi ananigeuka na kunifukuza kazi. Naomba uniombee kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema anaitwa Godfrey Bundala akiwa anapatikana Mbagilwa, Kongwa. Napenda kumwambia mchungaji nahitaji maombi kwa maana kazi yangu imeharibika. Huyu hapa anasema anaitwa Abednego, anahitaji maombi. Mungu aikuze huduma yako iliyo ndani yako mtumishi. Vile vile naomba uniombee niweze kufanikiwa kiuchumi. Emmanuel Masi wa Mpwapwa Hazina, naomba niulize. Okay, haya sawa. Huyu hapa anasema Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu, naomba mniombee kwa kuwa mume wangu amebadilika sana na amekuwa siye yule ambaye ninamfahamu. Naomba mniombee mume wangu arudi alivyokuwa mwanzo. Anaitwa Monica, naomba nimtaje kwa jina moja, kutoka Msalato.
ndio. Amina.
Anasema anaitwa Maneno, anasema amina mtumishi kwa maneno matakatifu. Ni kweli kuna watu wanajiita na kujifanya watumishi, lakini ndani yao hakuna utumishi, ni hatari. Anasema kuna ni matapeli, cha moto atakipata siku ya mwisho. Anaitwa Yona Samson Habeli wa kijiji cha Mpinga wilayani Bahi. Anasema ubarikiwe sana mtumishi. Bwana Yesu asifiwe mtumishi, Mungu akubariki sana. Endelea kutuombea tuponywe yale majaribu ambayo tunayo. Huyo hapa anasema mtumishi, naomba uniombee, ndoa yangu imekuwa na misukosuko mingi. Anaitwa Godvolka Paulo Mkombo kutoka chuo cha VETA Dodoma. Naomba niombewe katika masomo yangu ya ufundi. Huyo hapa anasema shalomu mtumishi, naitwa Festo Mapunda, niko Mnalani Nzuguni. Naomba kujua tofauti ya mafuta ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Haya bwana, tuishie hapo, lakini kwa wewe ambaye umetuma meseji yako na hujasikia ikisomwa hapa, usijali.
Amina. Tuishi hapo kwa leo maana muda umeenda.
Ni kwamba kile ambacho umekiandika kitamfikia mtumishi na atakwenda kukitendea kazi. Muda wetu tumefika tamati.
Amina.
Lolote la kumalizia, karibu sana.
Na nafikiri watumishi wa Mungu tueleze wapi na wapi na namba zetu za simu, kwa sababu muda umekwenda kwa kasi, ili watazamaji waweze kuweza kupiga simu mara tu baada ya kipindi hiki.
Amen. Kwa wale wote ambao tuko Dodoma mjini, basi piga namba ifuatayo: 0754 41 82 36, 0754 41 82 36. Utanipata na nitakupa huduma uweze kupokea, au kama unatumia Airtel 0684 48 27 97. Nitakusaidia na nitakuongoza ili neno hili uliolipokea liweze kuwa baraka kwako. Asante.
Namba nyingine kwa haraka ni 0754 63 84 36, 0754 63 84 36 na 0715 namba hiyo hiyo ni 63 84 36. Piga namba hiyo utapokea msaada kutoka kwa Bwana.
Na wale walioko Bahi na vitongoji vyake tupige namba 0767 351 398, 0767 351 na 398. Na pia wenye Halotel ni 0620 455 023.
Nzuri sana, Mungu akubariki. Mimi namba yangu ni 0752 32 79 10, 0752 32 79 10. Ukipiga muda wote utapata msaada unastahili. Na muda uliosalia mchache huu, nachukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye kanisa letu la Full Gospel Bible Fellowship hapa Kizota Bwawani, vile vile Kondoa, Mpwapwa na Kongwa. Wako watumishi sehemu mbalimbali wanatusubiri kwa ajili ya kupokea. Na wale wote mmetuma meseji zenu nimezipokea na nitatendea kazi, na wiki inayokuja muda kama huu nitazidi kuzidi kuzisoma ili kujua kwamba nimezipokea. Lakini jua loliomba lote lile, kwa sababu kuna Mungu na nguvu. Mungu amekwisha kutenda, sema amen bila shaka. Meseji yako haijasomwa, usiwe na hofu, nitazidi kuitendea kazi, lakini maombi mafupi yamekamilisha hakika muujiza wako. Na baada ya kukamilisha jambo hili, namshukuru baba yangu Askofu Mduma, namshukuru baba Askofu Zakari Kakobe, nashukuru washirika wetu wote Dodoma, Kondoa na Bahi ambao wamekuwa nasi katika kuhakikisha kwamba jambo hili linafanikiwa kwa utukufu wa Mungu. Mwisho nasema heshima itokayo kwa Mungu haitapungua kwenye kituo hiki. Na popote uliko wakati namaliza, hebu nyosha tu mikono ili tumalize pamoja kwa baraka za Mungu kabla tujaagana. Mungu usiyeshindwa, uwezo wako ni mkubwa. Naagiza jeshi la malaika kuanzia sekunde hii wafunike kila anga lote la Tanzania na katika mataifa kadha wa kadha. Na kuanzia sasa utawala wa Ibilisi wa mfalme wa Ashuru na amuru utawala wote huo kuanzia sekunde hii hauna nguvu tena kutawala anga la Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Yesu Kristo uliogawa bahari ya Shamu, sasa ni wakati wako Mungu kutawala Tanzania, kutawala kila kona, ili kila mtu ajue nguvu na uwezo wako. Asante kwa sababu baraka zako Mungu zisizokuwa na mwisho zitafunika taifa hili. Mwisho wa yote, nainua kituo hiki mbele zako Mungu. Bariki mkurugenzi, bariki wafanyakazi wote, kila mtu kwa jina lake. Heshima na utukufu Mungu isipungue kwako, bali wote waliofanyika watoto wa Mungu wape neema ukujua na kudumu katika mafundisho. Imekupendeza Mungu kamisha yote. Nasema utukufu kwa Mungu milele na milele. Nasema bye bye, na Mungu anayemtumikia afanyike baraka kwa kila mmoja anayetusikiliza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amani ya Bwana iambatane nanyi. Amen.
Amina. Huyo ni mchungaji Benson Rutta kutoka kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, na panapo majaliwa pia tutakuwa naye wiki ijayo kuanzia saa 3 kamili usiku. Mimi naitwa Rebecca Clayton, kwa niaba ya wote humu ndani, usiondoke, bado kuna mambo mazuri yakiwa yanafuata.